Hatukumjua kabla, macho yetu hayakuona kabla, lakini majira yake yalipowadia, muda sahihi ulipofika, ndipo ukamwinua huyu Bwana na amempaka mafuta kwa ajili ya Ileje. Nasi tunaomba Bwana mtunze, tunaomba Bwana mtunze, tunaomba mtunze na uzima, mwepushe roho za vita, mwepushe roho za vita, mwepushe roho za uharibifu, mwepushe kila hila za yule adui shetani. Baba, mtunzie afya yake, mpe miaka mingi ya kuishi, mshindishe miaka ya uzee. Baba, katika jina la Yesu, kila kusudi lako kwa ajili ya Ileje unaikomboa sasa, unaifungua sasa, unafungua mipaka ya Ileje, unafungua miundombinu, unafungua kila namna ya uzima kupitia mtumishi wako huyu Injinia Godfrey Kasekenya. Baba, katika jina la Yesu, huyu Msongwe, Baba, katika jina la Yesu, tunamtaja kwa majina yake siku zote, akaendelea kwako na hata yeye ambaye hatuyajui ukaendelea kuyapitisha kwake. Na mfalme wa uzima, endelea kumpaka mafuta mabichi kwenye paji ya uso wake, hata akisimama mbele ya rais, hata akisimama mbele ya watendaji wenzake, pake mafuta mabichi kwenye paji ya uso wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hebu tumtamkie baraka wa Haruni kwa pamoja, tuseme kwa pamoja: Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu, amen. Wakati tukisimama hivyo, tuombe kwa ajili ya chakula. Jehova Mungu, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja tena kwa umoja. Baba, tuliketi mahali hapa katika ukumbi huu wa Raguel, ametupokea mtumishi wako Raguel, uliweka maono ya kuweka ukumbi huu. Tunaomba pabariki mahali hapa tunapokanyaga, tunaomba Mungu kaendelee kupatukuza, ukaendelea kupatumia na majina wengine, lakini tunaambiwa chakula Mungu siku zote chakula kinatengeneza agano. Baba, niendelee kuchukua agano kwa ajili ya mtumishi wako, aliendelea kutengeneza chakula hiki, chakula hiki kinaendelea kudai mafanikio juu yake siku zote za maisha yake. Tumepokea Mungu wa uzima na nishati ya gesi, tumepokea na zawadi zingine zitakazopita kwenye vikundi vyetu. Mungu ukaendelea kubariki. Tubariki sasa tutakaporudi majumbani kwetu, utubebe kwenye mbawa za tai. Tunakataa roho za vita, roho za visasi, kwa jina la Yesu zisiwe nafasi kabisa. Uso wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tupigie Bwana Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Studio.